Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachangia mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la ATCL na jambo la pili litakuwa ni jambo la kilimo na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu mpango wa kununua ndege 5 tayari kuna malipo ya fedha ameshafanya na ndege 5 zinategemea kuingia nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naizungumzia ATCL kwa maana ni nini inatakiwa tusaidie kwenye mpango na kama ambavyo kamati imeshauri. ATCL ina ndege 11, lakini tuna changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa shirika letu la ndege la ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto yetu ya kwanza ni kwenye swala la gharama za tiketi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama zetu za tiketi kwenye shirika la ndege zimekuwa ziko juu sana, kiwango ambacho hadi mbunge anafikiria kusafiri kwa ndege anaona ni bora asafiri kwa gari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaweza kutolea mfano wa gharama ya tiketi ya ndege kutoka Katavi kuelekea Dar es Salaam. Unazungumzia shilingi za Kitanzania 800,000, 600,000, 700,000. Nauli ambayo unaweza ukaitumia kusafiri kuelekea Rwanda na kuelekea na mataifa mengine. Kwa niombe kwenye mpango wa serikali waweze kuisaidia ATCL na kupunguza gharama za uendeshaji kwa maana hizi ticket. Tunajua ATCL ina kodi ndege kutoka TGFA kwa maana Tanzania Government Flight Authority, ambapo wanalipa zaidi ya dola milioni 1.5 kila mwezi kwa kukodishiwa ndege. Kwa ni vema sasa ATCL ikapewa jukumu la kuendesha hizi ndege in full capacity ili hizi gharama ziweze kushuka chini. Leo hii Mtanzania ukisimama ukamwambia ATCL nauli zake ziko sawa, wakati katika nchi hii na taifa hili tulishaona Fastjet, a private company, a private entity, ilisha operate na ikarusha Airbus kwa 100,000, kwa 90,000, 150,000, lakini leo hii ATCL ambayo ni ndege ya serikali, ni kodi za Watanzania, ina viwanja nchi hii, ina paki nchi hii, bado gharama zake. Kwa ninaomba kwenye mpango wa serikali ione ni namna gani ya kuisaidia ATCL. Kwenye ATCL pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndege Watanzania wanavyoenda kulala saa 3 usiku na ndege zinaenda kulala kwa sababu hazina viwanja vya kuruka vyenye mataa. Kwa niombe ATCL isaidiwe kutoka kwenye TAA, kwa maana Tanzania Aviation Authority, waweke mataa kwenye viwanja vingi ili ndege zioperate zaidi usiku kuliko kuoperate mchana. Haiwezekani ukaona ndege 11 tukienda kulala na zenyewe zinaenda kulala. Tunaomba kwenye mpango wa serikali, ni fedha chache, ni fedha kidogo, tukulisaidia taifa hili. Mchana watu wafanye kazi, mtu asiwaze flight. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo linahuzunisha sana. Ukienda Bukoba kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukija Dodoma unaambiwa kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ukienda Tabora kiwanja cha ndege usiku wa Kitui. Ni vema tukaondoka kwenye hili ombwe, tuisaidie ATCL. Lakini pili, tunaomba ATCL pia wasaidiwe, control towers ziongezeke. Moja ya changamoto kubwa ambayo ATCL inaipata, mfano Bukoba hakuna control tower ya ndege, wanatumia Mwanza. Ni vema ATCL, TAA wakaisaidia ATCL iweze kuongeza tower ya kuongezea ndege kwenye maeneo tofauti tofauti kama pale Tabora. Kwa hiyo ninakuomba sana shirika hili la ndege ili liwe na msaada kwa nchi yetu, Mheshimiwa Waziri, liwe msaada kwa Tanzania na watu waendelee kupanda ndege kama walivyokuwa wanapanda kwenye fast jet, wajisikie amani kwenye taifa hili. Saidieni hili shirika, ondoeni madeni, geuzeni madeni yaliyoko kuwa mtaji ili shirika lisonge mbele. Wasitumie sehemu ya ticket ndio sehemu ya kutengeneza faida. Of course lazima tutengeneze faida, lakini hatuhitaji muda wote wana maximize super profit kwa kuwaumiza Tanzania ambao walitegemea kodi zao ziweze kuwasaidia kwa ajili ya taifa lao. Huu ni mchango wangu kwenye swala la ATCL. Lakini mapendekezo mengine, Mheshimiwa Waziri, ni kwenye mpango wa mambo ya kilimo. Tunakubaliana kabisa tuna hekta zaidi ya milioni 29 nchi hii kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini naomba nizungumze mwenyekiti, hatujaona mpango mkakati wa serikali wa kusaidia kuboresha mazingira. Leo hii tunazungumzia mvua hakuna, hali ya hewa imebadilika, lakini hatuzungumzii upandaji wa miti kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, Tunaenda kuzungumzia umwagiliaji, maji mtatoa wapi kama mvua hamna? Maana ni lazima tupande miti, ni lazima tuhamasishe Watanzania miti. Otherwise tuseme kwamba tunamsubiri Mheshimiwa Rais aanzishe kampeni ya kupanda miti nchini, wakati rais anahangaika kutafuta fedha. Kuna mambo kama taifa tuamue tukiwa ndani, rais ashtukie watu tunafanya kazi. Nataka nitolee mfano mmoja. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi ni mbunge wa Makete. Jimbo la Makete ndilo linalo ofa maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunamwaga maji kuelekea Mbarali, yanatoka Mbarali yanaelekea Ruaha, yanatoka Ruaha yanaingia Rufiji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini hakuna mtu hata mmoja mliohamasisha tupande Makete. Then mnategemea mkifukuza wananchi kutoka kwenye mita 60 ndiyo itakuwa solution ya kutunza vyanzo vya maji. Sio sahihi. Lazima tuhamasishe upandaji wa miti kwenye taifa letu. Anzeni kampeni hii mapema. Huu ni mpango, anzeni mpango, tengeni budget. Na fedha ziko nyingi. Kusafisha Coco Beach sio usafi wa mazingira tu, ni kazi ya halmashauri ya Kinondoni. Kama taifa lazima tuwe na mpango mkakati kwa ajili ya taifa letu. Hili liende sambamba na timu ya mawaziri, timu ya mawaziri nane. Timu ya mawaziri nane, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mbarali, wameenda Mbarali. Walivyoenda Mbarali wamesema kuanzia leo vijiji 48 vilivyoko karibu na hifadhi ya Ruaha viondoke. Nataka kuita hii as a Mbarali crisis. Kwa nini? Leo hii inaenda kuondoa vijiji 48 kwa sababu tu unasema wako karibu na vyanzo vya maji. Na wananchi hao kupitia ilani ya CCM tuliwaambia kwamba tutalisolve hilo tatizo kwa kukaa nao mezani, tukiwaambia wana Mbarali, kwa sababu nyie mnalilisha taifa. Kwa mwaka jana tu Mbarali imelisha ekari tani 600,000 za mchele.
Taarifa. Taarifa.
Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambia watu wa Mbarali vijiji
Taarifa.
Taarifa.
48 waweze kuondoka.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hata kule Kia KADCO inataka kufuta kijiji kimoja chenye ekari 15,000 na vijiji vingine viwili kwa madai kwamba wako kwenye eneo la kiwanja cha ndege, na kiwanja hiki kinadai eneo lake ni kilomita za mraba 110,000, lakini Heathrow ukubwa wake ni kilomita za mraba 12.
Mheshimiwa Pallangyo, sasa unachangia naona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake. Nini nataka kuzungumza mwenyekiti? Mbarali vijiji 48 unaviambia viondoke kwenye hifadhi ya maji. Wananchi wamesema tuko tayari kukaa mita 100 ili maji yaendelee kupita. Tunajua uhitaji huo. Lakini nizungumze hivi. Leo hii tunazungumzia mgao wa umeme kwa sababu ya kupungua maji. Leo hii tunazungumzia ugao wa maji kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii na kesho tunaenda kwenye dinner table ya nchi yetu kwa mgao wa chakula. Mbarali anayelisha tani 600,000 kwa mwaka wa mchele, unamwambia leo akusanye virago aondoke. Huyu Mbarali ana viwanda visivyopungua 30. Huyu Mbarali ana ajira za Watanzania zisizopungua 100,000. Huyu Mbarali unayemzungumzia ana makazi za watu na ana watoto wako pale. Huyu Mbarali amekutwa na GN ya mwaka 2008 wakati wao walikuwa toka mwaka 72. Huyu Mbarali unayemzungumzia ni Mtanzania mwenzangu, ana familia na ana watoto wanaosomesha. Mawaziri 8 wanaoenda kuzunguka kwenye vijiji wanatumia ripoti za maeneo yale ndio wanaenda kuamlia. Tunawaomba msitengeneze vidonda mnakokwenda, nendeni kuponya matatizo ya Watanzania. Leo hii Mheshimiwa Mwigulu umesaini mikataba 15 Mbarali yenye bilioni 54 ya umwagiliaji. Mbarali mikataba 15 ya umwagiliaji yenye thamani ya bilioni 54. Mmesema yakajengwa mabwawa Mbarali, waziri wako ameenda kufuta hivyo vijiji 48. Mpo mnaleta hapa mpango wa kwamba nyie mmesaini mikataba ya umwagiliaji 48, wakati kule mnaenda kufuta.
Taarifa.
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 Sasa mnaenda kujenga pia mabwawa.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa.
Taarifa. Nampa taarifa mzungumzaji kwamba kile kitendo cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha kusaini mikataba ya kuwasaidia wananchi alafu mwingine akaja kukifuta ndicho nachoita kukosa mipango ya muda mrefu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa.
Waziri wa Fedha, ninachokuambia mikataba 18 uliyosaini, 15 uliyosaini yenye bilioni 54. Kamati ya mawaziri 8 imeenda kufuta ile eneo inaenda kujenga hayo mabwawa. Kwa hiyo ujue kwamba serikali yenyewe hamuelewani. Sasa sisi wananchi tunaelewana sasa? Kama serikali yenyewe hamuelewani, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliwaambia wale wananchi, tutawalinda maslahi yenu, tutalinda haki zenu, tutalinda kwa sababu mto Ruaha umesimama, nyie mlikuwepo. Leo hii kamati ya mawaziri 8 inaenda kufuta. We are going to the dinner table of this country na watu wenye njaa. Wabunge hatuwezi tukakaa hapa tukajadiliana wakati wananchi wetu wako na crisis kule. Wabunge hatuwezi tukajadiliana hapo, sisi tumeshiba, wenzetu kule wanafukuzwa, wanazalisha tani 600,000 kwa maslahi ya watu binafsi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, nakuomba Mheshimiwa Waziri, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, linda maslahi ya Wanambarali.
Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Sanga, Waziri wa Fedha kasimama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, mchango mzuri ambao unatetea maslahi ya wananchi na unanukuu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilitaka tu kuweka kumbukumbu sawa kwamba kwenye yale maeneo ambayo yako na mzozo, vijiji vile anavyovitaja, tayari ni eneo ambalo Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na serikali iliyoko katika wilaya husika wanaendelea kulifanyia kazi ili kuweza kupata suluhu ambayo itaruhusu uzalishaji. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa na mzozo na GN hiyo ambayo unainukuu ya siku nyingi, nimepata kushiriki kikao hicho ambacho kinatafuta suluhu ya hizo tofauti za GN, na ilifanyika ziara katika eneo husika la Mbarali. Wananchi walitoa hoja kwamba hoja yao ni hilo jambo la GN. Kwa hiyo nakupongeza kwa mchango, lakini ninaweka kumbukumbu sawa kwamba lile jambo ambalo linazua taharuki linaendelea kufanyiwa kazi na Waziri wa Kilimo yuko hapo ndo anayesimamia jambo hili.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, hamna taarifa sababu mchangaji muda wake umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba namalizia dakika 2 zangu moja.
Mchangaji
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Sanga, subiri. Muda wako umekwisha. Pamoja na kuna pertinent issues, waziri ameshaliweka sawa, linashughulikiwa na linafanyiwa kazi. Tunaendelea Mheshimiwa na Asha Hawa Chakoma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.